Sisi kubwa tumekuja kwako ni kwamba katika viwanja hivi, kiwanja namba 57 mpaka sasa hivi kimefikisha deni la milioni 59,273,550. Kwenye kodi ya kiwanja namba 59 Miswe mpaka sasa hivi kimefikisha deni la shilingi milioni 24,231,200. Na katika kiwanja namba 58 Miswe kodi sasa hivi imefika shilingi milioni 5,086,500. Na hiki kiwanja cha mwisho namba 60 kodi mpaka sasa hivi imeshafikia milioni 3,651,021 na senti 58. Jumla ya kodi yote ambayo inadaiwa katika eneo lako ni milioni 92,242,271. Kwa hiyo inadaiwa milioni 92,242,271 na senti 58. Ardhi yako ni moja ya masharti ambayo utakuwa umevunja ya umiliki. Lakini inasema pia kwenye kifungu cha 45 kwamba unapokiuka, taratibu nyingine ni kwamba ardhi ile inachukuliwa na serikali kwa ajili ya matumizi mengine na mipango mingine ya serikali. Lakini pia sehemu ya kupeleka mahakamani ni moja kati ya taratibu za kuwezesha wewe kulipa kodi ile. Lakini kukupeleka mahakamani, nia yetu sio wewe kwenda kukushtaki. Nia yetu sisi ni wewe ulipe deni la serikali ambalo unadaiwa. Sasa katika ardhi yako ambayo unamiliki na inaonekana kwamba kipindi kile cha umilikishaji tu ndio ulilipa, baada ya hapo hakuna malipo mengine yote yaliyofanyika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa sisi kuja kwako ni kwamba pamoja na Watanzania wengine ambao wanajua kabisa kwamba tulishaenda kwenye michakato ile mpaka mahakama zilishatoa na hukumu, lakini hakuna kilichofanyika kwa maana ya kulipa. Sasa sisi kama serikali, kama wizara tumepewa dhamana ya kusimamia masuala ya ardhi. Sasa tunaenda kwenye hatua nyingine sasa za kufuta ardhi zile ambazo wamevunja masharti wahusika, ikiwa ni pamoja na ulipaji wa kodi ya ardhi. Sasa sisi tulivyokuja, moja katika maelekezo ni kwamba tunasimamia sheria kwa maana ya kwamba sasa nia yetu ni kwamba sasa wewe ulipe ile kodi ambayo inadaiwa.
Dodoma wanahitaji wanyama hawa mbuni, lakini na sisi ilikuwa wakati huo tumeshapata mnunuzi wa kununua ili shamba pamoja na wanyama. Kwa hiyo mimi nilizungumza na mhusika. Mhusika kwa sura simjui, lakini alijua, namjua kwa jina na namba yake ya simu. Nikaambia taarifa zote ambazo sisi kama kampuni tunataka kuzifanya kuhusu hao wanyama. Sasa sisi kama kampuni, na mimi kama kampuni nikasema sisi tuna deni la hiyo land rent na tulikuwa tuna mpango wa kuuza. Sasa kama ikiwa wanyama mnataka tuwapeleke Ikulu tuwaletee, maana yake sisi tuko tayari, lakini na sisi tuna deni. Na wakati huo kama nilivyosema, ilikuwa tuna tayari mipango ya sisi kupelekwa mahakamani. Baada ya kuelewana na mtu wa Ikulu au watu wa Ikulu, kwa hiyo mimi niliomba na alitekeleza kusema kwamba watu wa Ikulu waongee na halmashauri ya mji Kibaha, mkuu wa ardhi, ili swala langu lifikie mahala mimi nisiuze, lakini nipate afueni fulani ya hilo deni wakati ambapo nitashindwa kulipa ile deni kwa sababu wanyama watachukuliwa na Ikulu. Mazungumzo hayo yalifanyika na mimi nikiwepo pale pale kwenye simu. Kama kuna mengine yalifanyika sijui, lakini mazungumzo yenyewe jinsi alivyozungumza kwenye simu mimi nilikuwa siyasikii na siyajui. Kwa hiyo kweli ni kwamba mahakamani hatukupelekwa na Ikulu Dodoma, wakaja wakachukua mbuni 15 ambao mpaka leo bado sisi tunadai. Lakini mbuni hao ndio biashara yetu, na alipochukuliwa na serikali, kwa hiyo hata biashara tena ikazidi kuwa kwenda chini, lakini pia sio kwenda chini pia, yani kawa haipo kabisa. Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo sisi yalotufanya tushindwe kulipa land rent. Lakini sasa hivi kuna haya masuala ambayo baadaye serikali ikaamua kuanzisha hizi bucha za nyama pori. Sasa tayari mimi nilipata soko la kuuza nyama na kwa bei nzuri hapa hapa Dar es Salaam, lakini sasa wanyama wenyewe ndio sina, bado nadai serikalini.
Kwa hiyo labda niseme kwa kifupi tu kwa mchakato wa kulipa hilo deni tunao, na tuna mipango yetu ambayo ya namna ya kupata pesa, lakini kidogo inaweza ikachukua muda.